Teddy Kilanga, ITV.
Asante Teddy. Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Dunstan Kitandula amewataka watendaji katika sekta ya nyuki nchini kuwajengea mazingira bora wafugaji na wazalishaji wa mazao yake yatakayowezesha kutumia fursa walioipata Tanzania ya kuwa mwenyeji wa kongamano la wadau wa nyuki duniani linalotarajiwa kufanyika mwaka 2027. Mwanaidi Mkwizu na taarifa zaidi.
Mheshimiwa Kitandula anatoa rai hiyo katika kijiji cha Mkwakwani, kata ya Mnyuzi, wilayani Korogwe, alipowatembelea wafugaji wa nyuki wa kikundi cha Samkwa, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya kutembelea miradi inayopokea ruzuku inatolewa na mfuko wa hifadhi ya milima ya Tao la Mashariki EMCF.
Mataifa hayo yanakuja Tanzania, halafu yakikuta nchi yenyewe haizalishi, nchi yenyewe bidhaa zake za ovyo ovyo, nchi yenyewe hao wanaozalisha hawajui hata wanachokifanya, itakuwa ni aibu sana. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoa rai kwa wote wale ambao wanahusika na sekta hii, tuichukulie kwa uzito mkubwa sekta ya nyuki.
Akizungumzia ruzuku inatolewa na mfuko huo kwa zaidi ya miaka 15 sasa, mkurugenzi mtendaji wa EMCF Bwana Francis Sabuni amesema
sasa hivi uharibifu kwenye haya maeneo umepungua sana. Kwa mfano habari ya mioto, zamani kila mwaka haya maeneo yalikuwa yana wakati wa kiangazi yanachomwa, lakini sasa hivi naweza kama sasa hivi tuna kama miaka mitatu minne hivi imepita, hakuna habari ya moto. Lakini hata shughuli za kuvamia hayo maeneo nazo zimeendelea kupungua mwaka hadi mwaka.
Katika ziara yake hiyo wilayani Korogwe, Naibu Waziri Kitandula pia ametembelea shule ya msingi Mseko iliyopo katika kata ya Kwagunda inayotekeleza mradi wa uhifadhi mashuleni.
Mradi huu ni endelevu na unafadhiliwa na mfuko wa hifadhi wa milima ya Tao la Mashariki kwa lengo kuu la kutoa elimu ya nadharia na vitendo kuhusu uhifadhi na utunzaji wa mazingira kwa njia ya kuanzisha vitalu vya miti ambao ya asili ambao kwa ajili ya ustawi wa kizazi cha sasa na cha baadaye.
Hapa ni shule ya msingi Mseko, kata ya Kwagunda, wilayani Korogwe, mkoani Tanga. Na mimi ni Mwanaidi Mkwizu, ITV.
Asante Mwanaidi. Mwamko wa kuchangia damu katika jamii bado uko chini, ambapo katika hospitali ya taifa Muhimbili mahitaji ni karibu chupa 150 kwa siku, hivyo jamii imehimizwa kujitokeza kuchangia damu. Esther Sangai na taarifa zaidi.